Fanya uamuzi, akasema Yairo ameenda amemguza huyu Yesu, ameenda ameanguka miguuni mwake akamuomba, binti yangu anakufa, twende umwekee mikono na umuombee. Huyu mama akaona hiyo statement ni ndefu sana, kuanza kuambia Yesu, unajua mimi nimetoka damu miaka 12, nimeuza vitu zangu zote, sijapata suluhisho. Sasa hiyo ni story mrefu. Huyu ndiye anaponya watu, basi huyu ninaenda kumkamata. Amen. Na akamgusa, na alipomgusa mambo ikabadilika. Na hapo ndipo neno linasema Yesu akasema, ni nani amenigusa? Amen. Ni nani amefanya nini?
Amenigusa.
Amenigusa. Akauliza, ni nani amenigusa? Nashukuru Mungu kwa sababu kila mahali hapakosangi mtu mwenye hawezi vumilia na neno. Amen. Yaani mtu mwepesi wa kuongea. Hata Jacinta ni mwepesi wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. So akasema, Petro akamgeukia sana akamwambia, wewe Bwana, mambo gani unaongea? Hii umati mkubwa hii tutajua ni nani amefanya nini? Amekugusa. Nini unatuambia ati mtu amekugusa? Kila mtu hapa amefanya nini? Amekugusa. Kwa maana neno linasema kulikuwa na umati mkubwa, na yeye alikuwa anapita katikati ya huo umati akiongea ama akihubiri. Petro akajitokeza akasema, Bwana, acha hizo zako. Huu umati mkubwa, hilo ni swali gani unatuuliza? Eti nani amefanya nini? Amekugusa. Lakini neno nasema Yesu akasisitiza, akasema kuna mtu amenigusa. Ninajua kuna umati, ninajua kuna watu wengi, ninajua watu wamenigusa, watu hata wengine wamenishika, lakini kuna mtu amenigusa. Amen. Kuna mtu amenigusa. Kama hautaelewa uwezo ambao uko ndani ya Kristo, hata ukae pamoja na yeye hakuna kitu kita happen. Hata ukule pamoja na yeye hakuna kitu kita happen. Kwa maana umekaa na yeye na utambui uwezo ambao uko nao. Amen. Hautambui. Hakuna kitu itatendeka. Lakini wakati unagundua kitu ambacho kinapatikana ndani ya Yesu, ama kile unachokihitaji kiko ndani mwake, hapo ndipo utapata zile faida zinazotokana na Kristo. Kwa maana watu wengi walimguza Yesu, hata wacha wale wa kumgonga kibahati mbaya, kuna hata wale walimsalimia. Amen. Lakini bado walibaki na matatizo yao, kwa maana hawakumsalimia na lengo ya kwamba wanataka matatizo yao yafanye nini? Yaishe. Walimsalimia kwa sababu pengine wamemuona ni mtu mkubwa, ni mtu aina gani watu wanamfuata huyu, akasema hata mimi wacha nimsalimie. Amen. Na yeye akabaki na nini? Na matatizo yake. Bwana huyu hataki kunisalimia. Bwana Yesu asifiwe. Ajui pengine na transfer kitu kwake. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Aiza, mimi nataka kuachilia baraka kwako wewe hutaki. Napeana mkono zaidi ya mara 5 hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu pale walimgusa Yesu kibahati mbaya, kimakusudi, walimsalimia, lakini hakuna kitu kiliwatendekea. Lakini huyo mama alipojua huyu ndiye anaponya watu, huyu ndiye ameponya binti ya Yairo, basi huyu kuna nguvu ndani mwake, na hizo nguvu ninajua zitaniponya. Hizo nguvu ninajua 100% hizi ndio zitatatua matatizo yangu ya miaka 12. Hakuna haja ya mimi kujieleza. Akaenda na akamkamata, na alipomkamata hapo hapo mama akapona. Amen. Na akajua amepona. Yesu akauliza, ni nani amenigusa? Petro na kimbelembele yake akasema, Bwana, acha hizo zako. Najua kimbelembele ni mzuri na tena ni mbaya, lakini sana sana ni mzuri. Amen. Ukiwa mtu chapchap utakula hata chenye haungekula, utapata chenye pengine haungepata. Naongea na mtu? Yes. Petro hakuna siku alinyamaza, angeona tatizo anaongea. Na kuna mtu hata mambo ya umande namna gani, hata utoke huko na nyundo unamgonga, amenyamaza tu kama kondoo. Oh my God, Mungu atusaidie.
Kondoo ni mzuri, tumepewa mfano wa kondoo, lakini saa zingine ni matatizo. Mtu ananipata? Unajua, ukiwa umefuga kondoo peke yake kwa boma na chui akuje usiku, haki ya Mungu ataua kondoo zote, na wewe unalala na hutajua. Amen. Utaamka asubuhi unapata kondoo zako zote zimeuawa, kwa sababu anaumwa tu na jamaa kumetulia tu, kumenyamaza. Unajitingiza tu na hakutoi sauti, lakini ukichanganya mbuzi mahali pale, oh my God, hata kabla akajaguzwa kameanza nduru. Kwa nyumba unajua huko nje ni kubaya, ni kubaya. Yaani mbuzi ikiona hata kabla haijaguzwa huko, sauti tu yenye utasikia, utajua huko nje mbuzi yangu iko na matatizo. Lakini kondoo itakuliwa na iishe na ziishe, hata kama zilikuwa 10 na ziishe zote, kama zimenyamaza. Ndiposa neno linasema na muwe wapole kiasi. Amen. Hey, tumepewa mfano wa kondoo ni Yesu, lakini tuwe kiasi, tusiende zaidi kama kondoo mwenyewe. Amen. Uwe mpole kiasi. Ukiona mambo imekuwa too much, piga nduru, sema jamani, mimi nimeisha. Amen. Ni nani atakayeniokoa? Neno linasema kuna watu wametumbukizwa kwenye mashimo, wengine wamewekwa kwenye magereza, lakini hapana mtu yoyote asemaye wewe wacha. Amen. Hakuna. Lazima kuwe na mtu mwenye atasema hapana, hiyo imekuwa too much, wachia hapo. Lakini ukiwa mpole sana jameni, mambo itaharibika tu. Mbinguni utaenda yes, lakini Mungu anakuuliza hapa, ungepiga tu nduru ungeokolewa. Amen. Petro alipokuwa kwa chombo pamoja na Yesu, chombo kimepitia matatizo, wamejaribu mbinu zao zote, experience yao yote, hata pengine wamefunga vitambaa, wamefanya nini, wamechukua zile miko za boti, wamesaidiana, lakini maombi yamekuwa too much. Biblia inatuambia Petro alinyamaza? Hapana. Aliambia watu, wekeni nduru, tuamshe, tumebeba nini huyu? Huyu ni nani tumebeba? Wakaenda wakamwamsha Yesu, sisi tunaangamia. Amen. Tuokoe. Ndipo Yesu akaamka mahali pale. Akasema, okay, kama mngeniita nyinyi mngekunywa tu maji na mimi niko hapa. Amen. Yes, angewawacha tu, ana hata ile boti ingezama ama ingepasuka, yeye angewawacha tu. Pengine angewaonea tu huruma mtu roho ikitaka kutoka, ndiye amwambie Bwana inuka. Mtu ananipata? Kuna mambo ukinyamaza yatakuua. Kuna mambo usipopaza sauti yako ukamwambia Bwana nisaidie, yatakuangamiza. Mtu ananipata? Lazima ukuwe mwerevu. Lazima ujue ni kitu gani cha kufanya. Mtegemee Mungu. Walipopiga sauti wakasema, Yesu tuokoe, Yesu akaamuka. Hata hakufanya kitu, alinyoosha tu mkono wake na upepo ikafanya nini? Ikatulia. Wakabaki wamesubaa, huyu ni mtu aina gani? Hata mawimbi ya bahari na pepo zinamtii. Nataka nikwambie, uamuzi wako utakaofanya leo utabadilisha maisha yako. Wacha kufanya vitu tu vya kikawaida. Penda Mungu na moyo wako wote. Wacha kusema umeokoka na bado unajichanganya, dada yangu, ndugu yangu. Paulo amesema, nimewaambia hapa asubuhi, Paulo anasema mambo yaliyokuwa ya faida kwangu niliyahesabu kuwa ya hasara kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Mtu ananipata? Yes. Mambo yaliyokuwa ya faida kwangu nilihesabu kuwa ya hasara. Huwa nawaambia hata saa zingine, hata pia mimi sisikiangi saa zingine nikiwa na hamu ya kuwahubiria, lakini kwa sababu nimekuwa mfungwa wa Kristo, hata wakati sitaki kuhubiri nitahubiri. Wakati ninataka na wakati sitaki nitahubiri, kwa maana hiyo ndiyo maisha Kristo ameshanifanya niwe hivyo. Amen. Anasema sio sisi tulimchagua, ni yeye aliyetuchagua. Amen. Mtu ananipata? Hey, sio kila wakati mimi natamani kusimama hapa. Saa zingine natamani tu hata nipumzike tu, nifanye tu hata shughuli zangu, lakini kwa sababu ya Kristo ninawachana na vitu vingine, niko hapa kwa ajili yenu. Mtu ananipata? Ninahubiri kila siku, kila siku, hata mara tatu ama mara mbili, kila siku ninahubiri. Saa zingine hata naambianga watoto wangu hawa, sasa masaa ya ibada ya online imefika, hata sina neno la kuhubiri leo. Mungu, nitahubiri nini?
Mtu ananipata? Naambia Mungu nitahubiri nini sasa? Hata sina neno, hadi yani kama hata sina hamu ya kuhubiri. Lakini kwa sababu Mungu ameshanifanya chombo cha kuhubiri Injili, nitahubiri hata kama sitaki. Nitafanya nini? Nitahubiri. Na neno litakuja, nitafungua tu hivi Biblia yangu tu hivi tu, Mungu amenipatia neno la kuhubiri. Tena ninahubiri na ujasiri mpaka najiuliza, na si nilikuwa nimesema sina hamu ya kuhubiri, nguvu imetoka wapi? Tunayaweza yote kupitia yeye atutiaye nguvu. Mtananipata? Mtegemee Mungu nawe utashinda. Mtegemee Mungu kila wakati, kwa kila kitu unachokifanya muaminie Mungu kwa kila kitu unachokihitaji. Vitu vyote unavyovitafuta viko ndani ya neno la Mungu. Mtafute tu Mungu. Wacha kufanya mzaa na wokovu wako. Huku unasema umeokoka, huku bado unakimbizana na mambo yale ulikuwa unakimbizana nayo kabla hujaokoka. Huku umeokoka, huku unakimbizana na wanawake, unakimbizana na wanaume, unakimbizana na mambo ya ulevi na whatever. Mungu wa maana akusaidie, kwa maana uamuzi wako ndio utakuokoa. Ukifanya uamuzi mbaya, siku zote utakuwa taabani. Hakuna wema wa Mungu utakaoona. Ni wale ambao wamemaanisha na ni wale ambao watamtafuta kwa bidii. Kuanzia nyakati za Yohana hadi wa leo, ufalme wa Mungu jameni, unachukuliwa na wenye nguvu, sio wale wenye wanafanya mzaha, sio wale wenye wanafanya jokes, ni wale ambao wamemaanisha. Amen. Maanisha umuone Mungu, maanisha umuone Mungu. Vitu ambavyo unakimbilia havina dhamana yoyote, havina dhamana yoyote, lakini ukiwa ndani ya Kristo utapata faida.